Jua jambo hilo ikiwa mtu atalishika basi atakuwa mwenye kuangamia yeye au atasababisha maangamizi. Shirki leo hii ndoa nyingi zinakufa kwa shirki. Kwa shirki ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya shirki. Mtu anakaa anaamua kwenda kwa mganga mathalan. Jambo hili sana ni wanawake, japo na baadhi ya wanaume wako wenye tabia hii, lakini jambo hili sana wanawake wanakwenda kule kwa waganga, wanatazamia kutazamia, na wale waganga ambao ni washirikina wanaambia kwamba fulani bwana mtu wake ni fulani, au fulani kuna mtu wake ndio amekusababishia wewe umekuwa katika hali hii, ama ndio maana umekuwa haupewi pesa za kutosha, umekuwa. Matokeo yake huyo mama anaondoka amekwisha amini aliyoambiwa, atakuja kufanya kila aina ya rabsha kumfanyia mume wake, mpaka inafikia mahala ndoa zinavunjika kwa sababu ya shirki. Shirki leo hii imewafanya kuna watu hawasemeshani, wenye biashara zao, wenye magari yao, watu wa mabasi au wanaofanya mabasi ya kuza. Kuna watu hawasemeshani, wana miaka. Gari ikianguka mtu wanakwenda kwa mganga, hebu nitazamie, anaambia kampuni fulani bwana, yule fulani ndio alifanya amesababisha hivyo. La, hawasemeshani, hawazungumzi na wanajisifu kabisa, mimi yule hata nikifa sithubutu kusogelea maiti yangu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema si halali kwa Muislamu kukaa siku tatu bila kusemeshana na ndugu yake. Wanakutana, huyu ampuza huyu na huyu ampuza mwingine, lakini akasema wa khairuhuma man badaa akhahu bisalami, mbora katika hawa watu wawili ni yule ataanza kumtolea salamu mwenzake. Leo hii watu wana miaka hawasemeshani, hawasalimiani. Zimekuja riwaya zasema kabisa, ikiwa watu hawa Waislamu wawili hawasemeshani, mmoja yakamkuta mauti akiwa katika hali hiyo hajafanya toba, basi huyo mtu ajiandae makazi yake kuwa ni motoni, hata kama atakuwa na swali, hata kama atakuwa anafanya chochote. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, manake swala yake haijamsaidia na chochote. Sifa ya swala ile ambayo itamkataza mtu na machafu na maovu, kukata undugu ni dhambi katika madhambi makubwa. Allah mtukufu kafikia akasema mahala hawa wanaokata undugu wanalaaniwa na watakuwa na makazi yaliyokuwa mabaya, manake ni motoni. Lakini haya yote ukiangalia chachu yake ni kumshirikisha Allah mtukufu. Turejee katika mada, kun maa Allah yakunu Allahu maaka, kuwa pamoja na Allah mtukufu na Allah mtukufu atakuwa pamoja nawe. Simama katika ibada, amini yeye ndiye mwenye kutoa riziki. Usiishi katika maisha ya hofu kwamba pengine inafikia mahala kuna mwingine anaweza kushindwa kusimama kuizungumza haki, akiona kwamba kuna mtu fulani yumo humo, ile haki aweza kumgusa, na pengine huwa anapitia chochote, basi atashindwa kukipata hicho. Au kuna mwingine tu anaweza kushindwa kusoma baadhi ya aya au akashindwa kuisema haki kwa sababu amemuona mtu fulani naye anamuogopa pengine lolamuhusu. Alladhina yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu wala yakhshawna ahadan illa Allah. Wanaofikisha ujumbe wa Allah mtukufu watakiwa kumhofu Allah mtukufu wala wasimhofu yoyote. Sasa idha kunta maa Allah, utakapoishi pamoja na Allah, utasimama katika ibada, katika taa, kana Allah maaka, yakunu Allah maaka, Allah mtukufu atakuwa pamoja nawe, hautomhofu yoyote, hautohofu chochote, bali utamhofu yeye Allah mtukufu. Nakupeni kisa cha bwana mmoja Al-Hajjaj bin Yusuf na Al-Hasan al-Basri. Al-Hajjaj bin Yusuf katika watawala waliofanya maovu sana katika mji wa Iraq, yeye alifanya mambo mazito. Ilifikia mahala anawatazama watu wake, Kisha anasema sasa, naona matunda yangu imeiva, nataka nichume matunda. Matunda nakusudia vichwa vya watu. Anakamata watu, anachinja, kata mapanga na kadhalika. Lakini wakati katika utawala wake alivyotawala, watagha fi wilayatihi, na akavuka mipaka katika utawala wake. Kana al-Hasan al-Basri ahadu rijal al-qala'il alladhina tasaddaw litughyani wajaharu bisu'i af'ali. Al-Hasan al-Basri ndiye alikuwa mtu wa kwanza kusimama mbele, kupita kila sehemu akidhihirisha uovu na mabaya aliyokuwa anayafanya Al-Hasan al-Basri, nani Al-Hajjaj bin Yusuf, bila kuhofu jeshi lake. Alikuwa na jeshi, amejitosheleza, amekamilika, lakini alisimama akayasema maovu yake yote, akausema utawala wake wote bila kuwa na hofu ya aina yoyote. Aliposikia Al-Hajjaj bin Yusuf siku ya pili anaingia katika majlisi yake, wa huwa yatamayaz min al-ghaidhi, huku anatetemeka kwa hasira, anawaambia watu wake, tabban lakum wa suhqa, yaqumu abdun min abidi ahli al-Basra thumma yaqulu fina ma yasha yaqul wala yajidu fikum man yunkiruhu. Anakuja mtumwa katika watumwa wa Basra, anasema mbele yenu anayotaka kuyasema, kisha hata mmoja kumkataza kupatikana. Akamwambia, wallahi la asqiyannakum min damihi, ninaapa nitamleta hapa, nitamchinja mbele yenu na mtakunywa damu yake. Akaamrisha Al-Hajjaj bin Yusuf an-nata. An-nata ni ngozi ambayo ilikuwa inatandikwa wakati wanachinjwa watu. Waljallad, na mtu alikuwa special kwa ajili ya kupiga bakora wa saif, na upanga ukaletwa pale. Akamwita yule mpiga bakora akasimama pale, kisha akaelekeza amri kwa jeshi lake wamtafute Al-Hasan al-Basri wamhudhurishe. Wama huwa illa qalil, muda si mrefu akaletwa Al-Hasan al-Basri. Fashakhsat alayhi fashakhsat nahwahu al-absar, watu wote kawekwa katikati, watu wote waliomzunguka wakawa wanamtazama yeye. Wawajifat alayhi alqulub, na watu wakawa na hofu nyoyo zao dhidi yake, wakijua kwamba siku ya leo ndiyo mwisho wa maisha ya Al-Hasan al-Basri, kama alivyoagiza Al-Hajjaj bin Yusuf akamatwe, aletwe, achinjwe. Kwa hiyo watu wote wakaingiwa na woga, wakawa wanatetemeka, wakijua siku ya leo ndiyo mwisho wa maisha ya Al-Hasan al-Basri. Falamma raa Al-Hasan as-sayfa wan-nat'a wal-jallad harraka shafatayhi. Al-Hasan alipofika akaiona ile ngozi, akaona upanga na yule bwana ambaye special kwa ajili ya bakora na kuchinja watu, alitikisa midomo yake. Alichokifanya, alitikisa midomo yake. Thumma aqbala ala al-Hajjaj wa alayhi jalalu al-mu'min wa izzatu al-muslim wa waqaru da'iyan ila Allah. Kisha taratibu akawa anamwelekea Al-Hajjaj bin Yusuf, huyu aliyeitwa kuja kuchinjwa, akawa anamfuata Al-Hajjaj bin Yusuf ambaye aliwaahidi watu atamchinja na damu yake atawanywesha. Akaanza kumwelekea Al-Hajjaj bin Yusuf wa alayhi jalalu al-mu'min, akiwa na hadhi na heshima na utukufu wa imani, wa izzatul muslim, na nguvu na izza, heshima, utukufu wa Uislamu wake, wa waqaru da'iyan ila Allah, na utulivu waliokuwa nao wa kulingania katika dini ya Allah mtukufu. Anamwelekea Al-Hajjaji. Alipomuona Al-Hasan katika hali hiyo, habahu ashaddu al-haiba, akaingiwa na hofu, akaogopa, akaingiwa na hofu ndani ya moyo wake. Lakini wakati anakuja Al-Hasan, Al-Hajjaj bin Yusuf akawa anampisha Al-Hasan al-Basri katika kiti chake cha utawala. Ni kiti cha thamani katika maisha, hajawahi kukaa mtu ila alikaa yeye. Akawa anampisha, anamwambia hahuna ya Aba Said, ondoa shaka, njoo ukae hapa ewe Aba Said. Anaambiwa Al-Hasan al-Basri. Watu wakastaajabu. Alimkaribisha mpaka akawa amekaa katika kiti chake, kisha akaomba mafuta yalikuwa ghali ya thamani ya juu ambayo hapaki mtu yoyote isipokuwa anapaka yeye. Akaanza kumpaka Al-Hasan al-Basri na akaanza kumuuliza masala ya dini, na Al-Hasan anamjibu kwa ilmu na mapana kabisa. Baada ya muda akamwambia, anta sayyidul ulama ya Aba Said, wewe ndio bwana wa watu wa ilmu ewe Aba Said. Anaambiwa Al-Hasan al-Basri. Baada ya hapo, kabla hajamuaga, yani kumpa ruhusa, akamwambia nakuomba uje nyumbani kwangu usomeshe dini kutokana na elimu yako iliyokuwa kubwa. Al-Hasan al-Basri alimwambia maneno yafuatayo, alimwambia al-ilmu yu'ta wala ya'ti ila al-buyut. Akamwambia elimu huwa inafuatwa wala haiwafuati watu katika majumba. Kidogo nisimame hapa. Leo hii ukiangalia katika madaris nyingi wanafunzi ni wachache. Ukiuliza baadhi ya watu wanakuambia mimi sasa hivi na mwalimu wangu wa tuition nyumbani ndio anasomesha watoto. Alilmu yu'ta wala yati ila albuyut, elimu huwa inafatwa wala haifuati mtu katika nyumba. Na ndio maana utaangalia, fanya research mwenyewe, watoto wanaokwenda katika madaris na wale wanaosomea manyumbani, watoto wanaokwenda darasani wanakuwa juu zaidi kuliko wanaosomea nyumbani. Maana yangu ni kwamba sina maana ninawazuia walimu wasiende kusomesha majumbani. La, masomo ya nyumbani huwa yanaitwa ni masomo ya ziada. Baada ya kuwa watoto wamekwisha toka madrasa ama wamekwisha toka mashuleni, ndipo wanapopatiwa masomo ya ziada nyumbani. Asikaye mzazi akajua kwamba anamsomesha mtoto wake elimu ya Qur'ani nyumbani, akawa na imani kwamba yule mtoto atajua Qur'ani sawa sawa na dini atajua sawa sawa. Haiwezekani. Alilmu yu'ta wala yati ila albuyut, elimu inafuatwa wala haifuati watu katika majumba. Kwa hiyo kama tuition zipo hizo zifanyike kama masomo ya ziada. Baada ya watoto wamekwisha toka darasani au katika madarsi, wamekwisha soma pamoja na wenzao, hayo yawe masomo ya pili ya ziada. Niliamua kusimama hapa. Lakini kipi kilichofuata baada ya Al-Hajjaj bin Yusuf kumpa ruksa Al-Hasan al-Basri? Wakati huo alimuita kwa ajili ya kuja kumchinja na watu aonyeshe damu zake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal ghafurur.